Bana, tuko na shabiki wa Young Africans ambaye ni Big Brain Defender, si ndio? Dickson Job.
Ndio.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Niko vizuri sana.
Bana, mnaelekea katika mchezo mkubwa, mchezo wa dabi. Nini maoni yako? Tunapenda kujua na uweze kuwajuza mashabiki nini unazidi kukiona kama shabiki kindakindaki wa Young Africans.
Naelewa kwamba hii leo ni dabi. Najua ni dabi. Naelewa ni dabi. Lakini nawakumbusha mashabiki wote Tanzania, nawakumbusha walinipiga goli mbili nikiwa nimepaka rangi kama hivi, walinifunga, nikarudi nyumbani sijaoga, nikalala bila kuoga. Lakini leo tarehe 20 wanalipa. Acha zile tano, leo wanalipa zile mbili walizonifunga, afu nikalala bila kuoga. Leo wananilipa. Ndio maana nimekuja na mdoli wao FC Nguruwe, leo nimekuja naye, leo wanapigwa na uhakika wanapigwa.
Ni kwa nini huyu mdori umeuvalisha jezi ya Simba Sports? Hii ni Simba.
Ni kwa sababu Wao walukeluke.
Gani?
Kwanza nikwambie, nikukumbushe, kuna vitu viwili. Kuna tofauti ya mtu anayekuja uwanjani anategemea matokeo awafurahisha mashabiki zake, halafu kuna tofauti ya mtu anayekuja uwanjani anataka ushindi apate ubingwa. Huo ni utofauti. Wao wanakuja uwanjani wapate utofauti, wapate wawawezeshe mashabiki zao wapate matokeo mazuri, na sisi tumekuja uwanjani tupate ushindi ili mradi tuchukue ubingwa. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Kuelekea ubingwa wa NBC Premier League, unaiona nafasi ya Young Africans?
Nafasi ya Yanga Africa mpaka hapa tulipo, ubingwa ni wa kwetu.
Kwa nini unasema hivyo na michezo bado ni mingi?
Kikosi kinalizisha, kikosi kina uhakika, kikosi tunaweza kupata point kwa timu yoyote ile Tanzania tunaweza kupata.
Pengine nini unaona upana wa kikosi? Wewe kama wewe unamuona kwamba watu wanazungumza Pacome Pacome huku wanasema Jobe, nini unazidi kukiona Yanga mmeonekana mkiwachukulia Simba poa kwa namna fulani?
Kwanza msemaji wangu Ally Kamwe, msemaji wa vilabu vyote Afrika, alisema hivi, anawaheshimu sana Simba Sports Club, anawaheshimu, wanatisha, wana Haaland, na mimi siwezi kwenda mbali na yeye.
Afrika Mbona kama dogo?
Wana Haaland, wana Haaland, wana Haaland, Wana Haaland.
Mbona kama dogo? Haaland nani? Jobe? Nani?
Sitaki kumtaja jibu, ila wana Haaland. Nawaambia hivi, vile vile alivyotaja msemaji wangu mimi kwamba wana Haaland, na mimi nasema wana Haaland. Nawaambia hivi, leo wakipona pona pona yao wanakula chuma hizi Chuma mbili.
Ngapi? Kwa nini? Kwa nini zimeshuka kutoka 5 zinashuka hadi 2?
Wakipona pona.
Kwa nini?
Wanajitahidi kuzuia.
Kuzuia.
Wanajitahidi kuzuia. Wanataka kwenda kama Mamelodi. Wanajitahidi kwenda kama Mamelodi.
Ukirudi kiufundi, umezungumzia swala la wanajitahidi kuzuia. Unaona nafasi ya mabeki wao kuweza kuzuia safu ya ushambuliaji pamoja na safu ya viungo ya Young Africans?
Watajitahidi kuzuia, lakini hawana uwezo wa kuzuia. Kuna mtu anaitwa Aziz Ki, funguo. Hiyo ni funguo. Oya, hiyo funguo inaweza kufungua kila sehemu. Kwa hiyo kama itawafungua wao, wameisha. Wameisha. Simba ni kibonde. Hao wanaitwa Nguruwe FC.
Wazee Day, nini unakiona sasa, unawaambia nini mashabiki wa Simba pamoja na Young Africans?
Mababu Day.
Wazee Day, kwa nini?
Vibabu. Vibabu. Mgongoni ipo, mgongoni vibabu.
Vibabu tena.
Vibabu ipo mgongoni.
Bana, shabiki huyu ameandika eti vibabu. Kwa nini eti? Kwa nini eti? Eti kwa nini eti?
Na uhakika.
Kwa nini?
1938 vibabu viliwekwa mbele kama leo, halafu kuna mtu alikufa goli nyingi sana, ndo wa leo. Vibabu wamepewa mechi ya leo ili mradi washinde. Kwa hiyo nawapa taarifa, Vibabu Day leo anakufa mnyama, mnyama anakufa, lazima afe mnyama, ataka sitaki atakufa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.